Nataka nikizindua alafu nimlete rafiki yetu ili aweze kukalia baiskeli yake. Nafikiri mashine ndio hiyo. Naomba wakaka wawili wamchukue wamlete hapa na mama aje. Kama hili tendo tulilofanya, na mimi kama mbunge nimeweka mkono wangu kidogo hapo, lengo kuweza kuungana na ninyi kama mlezi wenu, singewaacha. Lakini pia leo mmenipa fursa ya kuja kuzindua au kukabidhi hii sadaka. Rafiki yangu Nkota, umeona watu hawa wanakupenda sana. Hii ndio jamii unaoishi nayo. Maana yako unaishi nayo vizuri. Wameona shida yako, wameona mapito yako, wameona waje wakushike mkono. Mke wake nafikiri yuko hapa. Mama, pole sana. Lakini hongera kwa uvumilivu. Maana mwingine angemkimbia, lakini wewe umeshikana naye, na huo ndio utu wenyewe.
Yeah, kweli.
Mungu amekukumbuka na tutazidi kukushika mkono. Igamba yetu nafikiri hamjaishia hapa tu kutoa hii sadaka.
Amina.
Sadaka hii ya shilingi 650,000. Na ilikuwa haiuzwi 650,000, ilikuwa inauzwa zaidi ya hiyo bei. Lakini walioenda kununua wamejaribu kupambana, tumepata kwa shilingi 650,000. Kwa hiyo wanaokabidhi sadaka hii rafiki yangu, ikusaidie kama katibu wetu alivyosema kwamba ikusaidie kufanyia mazoezi, lakini pia kutoka hapa nyumbani kama natamani kwenda mjini kule na wewe ufike na sehemu nyingine na nyingine utafika. Hii mikono itarejea kwenye hali ya kawaida. Unavyozidi kuzungusha mikono yako itakuwa inazidi kuimarika. Ndio mazoezi yenyewe. Kwa hiyo Igamba yetu hongereni sana. Nawapongeza mno. Mmeanza kufanya huduma hizi toka mbali sana huko. Na leo hamjatoa sadaka hii tu. Mmetoa mchango wenu kwa ajili ya mgonjwa ambaye alifanyia operation, dada yetu Peace, hongereni sana. Hongereni mno. Lakini pia leo hii mnakabidhi shilingi laki ngapi? Laki moja. Laki moja. Na mimi niongeze hapo tena, tuongeze 50,000 iwe 150,000. Nisaidie familia kwa ajili ya matumizi madogo madogo.
Amina.
Siwezi kuwa na neno la ziada sana. Mimi nabubujika sana na hii sadaka. Naona mmefanya tendo la ajabu mno. Tendo kubwa mno. Mlioanzisha maono haya hongereni sana katibu, mwenyekiti, na mtunza hazina, walezi, wanafamilia kwa ujumla, hongereni sana sana sana.
Amina.
Ama matendo ya huruma, jana ilikuwa tarehe 1, mkaona mfanye leo tarehe 2. Sadaka hii Mungu awakumbuka kila mmoja alipogusa. Maumivu mlionayo kwenye mioyo hebu yaishe. Sawa jamani? Mnapotoa sadaka hii muwe mnaziombea pia. Kama natoa sadaka hii, Mungu naomba uniguse kwenye mambo yangu 1 2 3, Mungu anakuwa anakumbuka sadaka unayoitoa. Mimi binafsi nimefurahi naunga mkono kwa jambo lolote mtakaloamua kulifanya. Kama mlezi wenu nitakuwa nashikana na ninyi. Naombea sana muendelee kuwa na umoja, muendelee kuwa na upendo, muendelee kuwa na mshikamano. Bwana Yesu na Mungu wetu, tunakubariki Bwana Yesu kwa ajili ya rafiki yetu Nkota. Asante Bwana ambaye wewe umeendelea kumtunza na kumlea pamoja na mapito yake Bwana na familia yake. Mungu umeendelea kuwa pamoja naye. Asante kwa ajili ya sadaka ambayo Igamba yetu ameitoa kwa ajili ya kijana wetu kaka yetu huyu.
Sika na kwamba Bwana tunatenda yaliyo mema machoni pako Yesu.
Bwana Yesu, wakumbuke watu hawa, ukumbuke sadaka hii, uitunze, uilee katika jina la Yesu Kristo hai.
Lakini tazama mchoni wako huyu uangalie
Naweka mikononi mwako Bwana. Naomba Mungu watunze watu hawa, wakumbuke katika sadaka ambayo wanatoa. Usiendelee kuwaacha Bwana, uendelee kuwa pamoja nao. Sema asante Bwana Yesu.
Usituache peke yetu, Simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Usituache peke yetu Mwami. Tunasihi damu yako iendelee kuonekana mahali hapa. Endelea kutawala Jehova niko.
Barikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana.
Tunaachilia baraka zako Yesu katika jina.
Pole mama, pole. Pole mama, pole. Mama, pole mama, pole. Pole, pole mama. Pole, pole. Pole mama, pole. Basi naomba nimlete.
Chombo hiki kimenunua kwa shilingi 650,000. Lakini pia chombo hiki Ni maalum kabisa kwa ajili ya kufanyia mazoezi ya mgonjwa wetu. Atakapokuwa anaendesha hivi anafanya mazoezi. Kwa hiyo tumemuongezea ni kama chombo cha mazoezi kwake, ili walau mikono na mwili uanze kufanya mazoezi hata ya kusimama, kwa sababu akikaa kwenye kiti hiki muda mrefu anapata tabu ya muda mrefu kidogo. Kwa hiki chombo kitamsaidia aweze kufanya mazoezi ya mwili, mikono pamoja na miguu.
Maono ya kugusa kila nyanja mbalimbali za watu wetu wenye uhitaji kama huu hapa. Niwashukuru mno Bwana Nkota, usijisikie vibaya, viongozi wako wako pamoja na wewe. Nina imani tu kupitia chombo hiki, sawa, kwa viongozi wetu kwa kuona hili, kwa kukusaidia, nina imani tu utapona, maana ni mzoezi mmojawapo. Poleni sana.